Mimi naitwa Kanali Eve Ulysses Kota, ni mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Mbeya, lakini pia ni base commander wa mkoa wa Mbeya ambao unajumuisha vikosi vya 844 KJ, MH Mbeya hospitali pamoja na kikosi cha 44 KJ kikosi cha jeshi. Leo tumekusanyika hapa tukihitimisha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, na tumehitimisha maadhimisho haya kwa shughuli mbalimbali zikiwemo hasa za michezo. Wote tunajua kusudi na lengo zima la Jeshi la Kujenga Taifa likiwa ni malezi kwa vijana na vile vile kujifunza stadi mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitajio ya kijamii na kiuchumi. Michezo ni kitu muhimu sana katika malezi ya vijana kwa sababu tunajua vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Hivyo michezo inawafanya vijana wetu waendelee kuwa wakakamavu, na michezo pia inahitaji nidhamu. Kwa hiyo sisi leo hapa base ya Mbeya, kikosi cha 844 KJ Itende kimejikita zaidi katika shughuli za michezo. Lakini toka maadhimisho haya yameanza, kikosi cha 844 kimefanya shughuli mbalimbali katika manispaa ya jiji la Mbeya. Limekwenda kutembelea wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ya kanda, lakini vile vile imefanya shughuli za usafi kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza sana kikosi cha 844 KJ kwa kuhitimisha maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa leo.
Polisi Benjamin Kuzaga, ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Mbeya. Kwanza leo nimehudhuria kwenye ufungaji au hitimisho la sherehe hizi za miaka 60 ya JKT kwa mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu pia kuna vikosi vya majeshi hapa. Kwa hiyo mimi kama mmoja kati ya askari au mmoja ya jeshi ambalo pia linafanya kazi katika mkoa huu wa Mbeya, nilipata nafasi ya kuhudhuria mashindano haya ambayo yamefanyika, michezo mbalimbali kama ilivyofanyika, lakini na shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa na Jeshi la Kujenga Taifa katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza nishukuru kwamba nimepata bahati kwa sababu sisi majeshi ya ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Mbeya tunao ushirikiano na ndio maana nimeweza kufika. Kwa hiyo tunao ushirikiano wa kila wakati, tunashirikiana katika mambo mengi ikiwemo la ulinzi, lakini pia hili la michezo. Kama mnavyofahamu, michezo kwanza inaibua vipaji, lakini pia inajenga mahusiano, lakini pia inatufanya sisi tunakuwa imara katika miili yetu kwa ajili ya kufanya kazi hizi za kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia kujenga uhakika wa mipaka yetu, kwa sababu majeshi tumepewa kazi maalum. Kwa hiyo wapo wanaoshughulikia masuala ya ulinzi kwa maana ya mipaka yetu inakuwa salama, lakini mambo ya ndani jeshi la polisi, lakini pia tunaona kabisa wanapata stadi mbalimbali za kazi ambazo baadaye zinatufanya sasa tunakuwa na viongozi bora wazalendo ambao wanaipenda nchi yao. Kwa ajili kufanyika hapa ya acrobatic, mchezo ya kukimbia kwa kuvaa magunia, kukimbiza kuku na mpira wa miguu. Kwa kweli nimeona kuna vipaji vingi sana kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, ambao sasa ni jukumu sasa la mamlaka husika pia kupita kwenye haya majeshi waweze kuona kwamba kuna vipaji vya vijana ambao wanaweza sasa kuviendeleza. Kesho tukawa na timu nzuri sana ya michezo kama hii ambayo tumeiona, na mwisho wa siku tukawa ni vinara kwenye sehemu mbalimbali za tunapokuwa tuna mashindano. Nafahamu kwamba kuna mashindano ya majeshi ya nchi, lakini ya ndani, nchi za jirani. Kwa hiyo tukienda kule tuweze kuwa washindi, na hicho ndo ninachokiomba zaidi, na walimu hapo ni mahiri kabisa katika swala hili la michezo.
Naitwa Meja GS Njau. Leo kikosi cha 844 Itende JKT tumefanya hitimisho la kuhitimisha sherehe za miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ilianzishwa mnamo tarehe 10 Julai 63 na leo tarehe 10 Julai 2023 tutatimiza miaka 60 kamili. Tumefunga maadhimisho haya kwa michezo kwa nia moja tu kwamba kikosi cha 844 Itende JKT kiko Mbeya, Na kimeamua michezo kuunganisha watu. Ndivyo hivyo tumeamua tumejumuisha kwa vikosi cha 44KJ, MH Mbeya, Itende JKT na kualika vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mbeya. Licha ya kuunganisha, lakini michezo ni muhimu kuwakumbusha vijana wetu wa JKT kwamba mojawapo ya fursa za ajira sasa hivi ni pamoja na michezo. Kupitia hapa vipaji mbalimbali vikiibuliwa vinaweza kutengeneza ajira.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.